Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa chama cha wanunuzi na wauzaji wa madini ya Tanzanite TAMIDA, Sam Molel, alipokuwa anatoa ufafanuzi juu ya taarifa alizodai kuwa zinaenezwa na baadhi ya watu za kuwepo kwa utoroshaji mkubwa wa madini hayo, suala ambalo amesema hata hivyo sio la kweli.
Timu ya serikali iko pale, taasisi kama 7-8 ziko pale, yuko mwanajeshi, jeshi la wananchi, yuko polisi, yuko TRA, yuko TAKUKURU, yuko halmashauri, yuko tume ya madini, uhamiaji na wengine, kushuhudia kilichotoka chini ya ardhi. Wanaandika majina yao na kusaini kwamba wameshuhudia kilichotoka chini. Pale juu inafungwa, inakaguliwa, inasindikizwa na hiyo taasisi yote mpaka kwenye pointi ya kuthaminisha, kufanya valuation. Sasa tunaangalia huo mnyororo huo, hapo katikati kuna uwezekano madini yakatoroshwa? Kama hakuna uwezekano, haya maneno wanatoa wapi kwamba madini yametoroshwa? Sasa tushirikiane kuonyesha kwamba hili hakuna ukweli, na kama kuna ukweli wathibitishe, watuletee ni nani ametorosha, kiasi gani, katupitia wapi, kauza wapi.
Taarifa pia zikazungumziwa na afisa madini mkazi katika machimbo hayo.
Sisi kama Tume ya Madini huwa tuna mfumo wetu ambao tunawasiliana kutoka hapa anapothaminisha. Kwa hiyo yule mtu aliyoko sokoni anapata information kwamba fulani fulani amefanyia valuation na mzigo wake ni una thamani kadhaa na matozo ya serikali kiasi kadhaa. Kwa hiyo yule aliyoko sokoni anakuwa anajua, na dealers huyo hulipa tozo za serikali ambazo zinastahili kulipwa, na bali chetu pia huwa kinaonyesha ruti ambapo mzigo huo utakapopita na kule unapoenda.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliojiajiri kwenye sekta hiyo nao wakazungumzia na jinsi udhibiti wa madini ulivyo na unavyoendelea kuwasaidia.
Sisi kama CHAMATA Taifa kuja kugundua kwamba swala la utoroshaji katika eneo hilo halipo. Inaelekea kuna watu ambao wanataka kuhujumu biashara ya Tanzanite.
Kwa sasa hivi kutokana na ukuta, hali ya usalama ni nzuri kabisa. Tumeweza kudhibiti mambo mengi sana ya kiuhalifu, na sisi wenyewe tunafanya kazi katika hali ya usalama.
Baada ya kuwepo kwa uchimbaji holela wa madini hayo ya Tanzanite kwa muda mrefu, mwaka 2017 serikali iliweka ukuta na mifumo ya kisasa na pia kutengeneza mnyororo wa kusimamia uchimbaji chini ya ardhi, usafirishaji, uthaminishaji na uuzaji ambao unatumika hadi sasa. Kutoka hapa katika mgodi huu wa machimbo ya madini ya Tanzanite hapa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.